Leo nipende kukueleza, ninatamani kuhitimisha, lakini hitimisho langu nitaenda pia kufanya maombi na mtu moja moja. Tutaenda kutoa namba zetu za simu. Nafikiri Kesi ataenda kukupa namba za simu za EFM. Utaenda kuwasiliana na sisi hapa na utanishirikisha. Somo nililokuwa nalo ambalo ninaenda kulikamilisha leo ni kufunguliwa katika roho za kifamilia, kuweza kukombolewa kutoka kwenye roho za kifamilia. Nami nitaenda kunukuu mistari michache kutoka kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza na ile sura ya 11. Maandiko yananiambia maneno haya, yananiambia na basi, kuanzia mstari wa 9, Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Mstari wa 11, kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitalalua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Walakini katika siku zako sitafanya haya, kwa ajili ya Daudi baba yako nitaulalua utoke katika mkono wa mwana wako, lakini sitauondoa ufalme wote pia. Nitampa mwana wako kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu na kwa ajili ya Yerusalemu niliyouchagua. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 31 akamwambia Yeroboamu, twaa wewe vipande 10, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nitaulalua ufalme kuondoka katika mkono wa Sulemani, nami nitakupa wewe kabila 10, lakini yeye atakuwa na kabila moja kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi na kwa ajili ya Yerusalemu, mji ule niliochagua katika miji yote ya kabila za Israeli, kwa sababu wameniacha mimi wakaabudu Ashteroti mungu mke wa Ashidodi, Kimoni mungu wa Wamoabi, Mikoni mungu mke wa Waamoni, wala wakuenda katika njia zangu, kutenda mema machoni pangu, kuzishika sheria zangu.
Amen.
Walakini sitauondoa ufalme wote katika mkono wake, lakini nitamfanya awe mkuu siku zote za maisha yake. Lakini nitauondoa ufalme katika mkono wa mwanae, nami nitakupa wewe kabila 10. Nini ambacho ninatamani nizungumze mahali hapa? Biblia inanionyesha hizi roho za familia zinaweza zikakufuatilia kutokana na makosa walioweza kuyafanya wazazi wako, walioweza kufanya waliokutangulia, walioweza kufanya baba zako, au walioweza kufanya mama zako, au walioweza kufanya ndugu wa damu moja na wewe. Na Biblia inasema makosa hayo wanayafanya kwa nani? Makosa hayo waliweza kuyafanya aidha kwa ile miungu yao, ile miungu ya kifamilia waliokuwa wanaiabudu au waliokuwa wameingia nayo katika maagano. Na kwa sababu hiyo wewe uliyezaliwa baadaye, kwa kuto kujua ni aina gani ya makosa ambayo wazazi wako walifanya, Biblia inaonyesha lipo agano ambalo Mungu aliwahi kufanya na mtu anaitwa Daudi pamoja na nyumba yake. Na Biblia inasema Mungu wakati ule akamuinua Daudi kuwa mfalme, lakini baadaye Daudi alipokufa akamuinua mtoto wa Daudi anaitwa Sulemani, akarithi kile kiti cha utawala. Lakini Sulemani alijua kuna maelekezo Mungu aliyompa, na Mungu alimwambia utakapovunja masharti au maelekezo haya nitaachilia adhabu ya mapigo kwako. Na Biblia inasema akafanya makosa ya kuoa wamama wengi, ambao wale wamama walikuja na miungu yao, maanake walikuja na madhabahu zao, wakazitengeneza katika himaya ya Sulemani, wakaanza kuabudu miungu mingine katikati ya Mungu wa Sulemani, na lile jambo likawa ni kosa kwake, na Mungu akaachilia adhabu. Ila pointi inayotaka nikuonyeshe hapa ni hii: Mungu anamwambia sintakunyang'anya wewe ufalme wakati wako wewe, ila nitakunyang'anya wakati wa mtoto wako. Kwa hiyo kosa alilolifanya baba, adhabu inaenda kwa mtoto. Na Biblia inasema Israeli kuna makabila 12. Kwa hiyo Daudi wakati wake alitawala zile kabila zote 12 kwenye taifa la Israeli, na Sulemani ambaye alifanya makosa alitawala kabila 12. Biblia inasema Mungu alimpenda sana Daudi. Kwa hiyo hata Sulemani alipofanya makosa, Mungu akamsazia Daudi kumiliki makabila mawili. Kwa hiyo mtoto huyu wa Sulemani akamiliki kabila mbili tu, lakini kabila 10 akanyang'anywa. Hiki ndicho ninataka kuzungumza, ya kwamba makosa waliofanya wazazi wetu, adhabu ambazo tunaweza kupata kutokana na zile roho zilizo ndani ya familia zetu, ni kunyang'anywa sehemu ya haki zetu ambazo tumebarikiwa na Mungu au Mungu alikuwa ametuumbia, iwe kiuchumi, iwe kiafya, iwe kindoa, iwe kimasomo. Nilikueleza na ninarudia tena, kiashiria au viashiria vitakavyokuonyesha ya kuwa wewe unatembea katika adhabu ya roho za familia ni maeneo kadhaa, kwa kuwa zile roho huwa zina maeneo nyeti sana ambayo huwa zinajua zikigusa maeneo hayo zitasababisha matokeo makubwa katika maisha ya huyu mwanadamu. Na nia yao ni nini? Nia yao ni kukutumikisha wewe kwenye ule utumwa, na ndio maana watu wengi sana wanalia. Wamekuwa baadhi watu wananipigia simu na kunishirikisha ya kwamba maisha ninayoishi ninaona na watoto wangu wanapitia hayo, kwa sababu kuna kuwa na hali ya kufanania. Mnafanana katika matokeo ya kiuchumi, mnafanana katika mazingira ya ndoa, mnafanana katika mazingira ya kielimu. Watu wote mnakuwa mnapita katika kongwa linalofanana. Hakuna ambaye anaweza akapenya hapo, kwa sababu kuna kuwa na aina ya limitation, kuna kuwa na mipaka iliyowekwa. Kwa hiyo kuna roho za kipepo zinazoitwa mizimu. Zile ni roho za kifamilia zinazohakikisha hakuna huyu anayechomoka. Oh, sikia mtu wa Mungu ambaye unanifuatilia saa hii, ninatamka huu mwezi wa 9 kuna habari njema kwako, na Mungu anaenda kutangaza uhuru wako. Na jambo ambalo kubwa ninatamka, ninatamani kukueleza ya kwamba viashiria vitakavyokuonyesha kwamba umebanwa hapo, jambo moja la kwanza ninarudia, ni magonjwa yanayofanana.
Amen.
Magonjwa yanayofanana.
Amen.
Unakuta ndani ya nyumba huyu ana shida ya kisukari, babu alikuwa ana shida hiyo, baba ana shida hiyo, watoto wana shida hiyo. Magonjwa kama kansa, magonjwa kama ukimwi, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya moyo. Magonjwa yale mara nyingi sana ni matokeo ya adhabu, kwa sababu kulikuwa na sadaka kafara wanazozipeleka. Walipokuwa wanapeleka zile kafara, yale mapepo yalikuwa yanakamata sehemu yenu, na ndio maana yanapotaka kuwabana huwa yanakorea katika hayo maeneo. Lakini uchumi, mara nyingi sana hizo roho zinapenda kukwamisha mtu uchumi. Si kwamba huyu mtu hana bidii. Kumbuka Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo mikono ya mwanadamu imebarikiwa ili kila anachokifanya kiweze kufanikiwa. Lakini mtu anafanya haoni mafanikio ya aina yoyote, zaidi anapoteza, anakula hasara. Unapoona hiyo, inawezekana pia kuna namna nyingine, lakini ninataka nikwambie kuna asilimia kubwa sana ya roho za familia kubana mikono ya watu. Ndio maana ukiisoma ile Mwanzo sura ya 35, wakati Mungu ameamua sasa kumbadilishia Yakobo aina ya maisha, utaona Biblia inasema Mungu akamwambia Yakobo, iondoeni miungu migeni yote ambayo hiyo miungu ipo katika mikono yenu. Biblia inaeleza Yakobo akavua zile bangili ambazo zilikuwa ni ishara kwamba miungu ilibana mikono yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami ninakueleza kitu cha namna hii, kwa kuwa miungu inabana hilo eneo, lakini pia miungu huwa ina nguvu sana ya kubana eneo la elimu. Huwa haikubali watu waweze kusoma, lakini miungu huwa inabana eneo la kazi, haikubali watu waweze kupata kazi. Ninaongea na mtu ambaye analia, watoto wake wanahangaika juu ya nafasi ya ajira, na ninaongea na mtu ambaye analia, yeye mwenyewe anatamani kupata kazi lakini hapati. Ninaongea na mtu ambaye ana kilio mahali hapa. Miungu huwa inabana pia eneo la ndoa. Watu wanatamani kuolewa au kuoa lakini hawaolewi, kwa sababu miungu huwa inazuia ndoa. Ina heshima ndoa, ina utukufu. Ndoa imebeba agano la Mungu, lakini ndoa ni kiwakilishi cha heshima ambayo Mungu ameiachilia mahali popote, kwa sababu hata kanisa limefungishwa ndoa na Kristo pale msalabani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapoona Ndoa mahali zimekwama, watu hawaolewi.
Amen.
Inafika mahali watu wanabebana kienyeji, tunaita sogea tuishi. Watu wanazalishwa bila utaratibu. Kuzaa nyumbani sio mpango wa Mungu Bwana. Hii ni kiashiria kimoja ambacho umekwamishwa. Ila kingine, huwa wanapenda kubana matumbo ya wamama, huwa wanasababisha mavimbe katika matumbo ya wamama. Lakini ulevi uliokithiri, unakuta mtu anakasirika, haipendi pombe, ila anakuwa mtumwa wa ile pombe, kwa sababu hali ile inakuwa ni kiashiria kimojawapo. Magomvi katika familia, watu kutokuelewana. Biblia inasema ni vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa upendo. Kwa hiyo Mungu anachotafuta ni kuona amani ndani ya familia. Unapoona hakuna amani ni kiashiria kimojawapo. Sasa ninapenda nikupe nafasi hii, tutakupa namba za simu za EFM, piga alafu unishirikishe, uniambie, mtumishi wa Mungu, mimi nina changamoto ya namna hii, nikuombe na wewe ambaye